Ligi kuu ya soka pale La Liga Uhispania, tuone mambo yapo vipi licha ya Real Madrid bwana kuweza kutoa kule ubingwa Ijumaa siku ya leo usiku bwana, hapa Deportivo Alaves wanamenyana na Girona. Girona hii bwana Michael Olunga aliwahi ichezea wakati mmoja. Tuangazie siku ya Jumamosi, Real Mallorca wanapiga dhidi ya Las Palmas, Villarreal wanamenyana na Sevilla, Granada wanapiga dhidi ya Real Madrid, alafu Athletic Bilbao wamenyane na wana Osasuna. Tuanze tu kwa haraka sababu ya muda pale Jumamosi.
Kwanza Ijumaa, Girona ni timu ambayo imeshangaza wengi sana. Wikendi iliyopita ilipata ushindi wa mabao 4-2 akicheza na Barcelona. Anakaa kwenye nambari ya pili kwenye msimamo. Kwa hiyo atapata ushindi bila shaka. Real Madrid pia sidhani ana lolote la kuifukuzia sana baada ya kupata ushindi kutoa ubingwa. Kwa hiyo labda wachezaji wake wengi watakuwa kwenye kiti wakingoja mechi ya fainali.
Mechi ya fainali. Twende siku ya Jumapili tuone mambo yatakuwa vipi, manake hapa tuna songa kama upepo vile ama umeme. Siku ya Jumapili Cadiz wanapiga dhidi ya Getafe, alafu Atletico Madrid wamenyane na Celta Vigo. Valencia watakuwa Kiamboni wakiwakaribisha Rayo Vallecano, alafu Real Betis waweze kupiga dhidi ya Almeria. Kwa haraka tu pale ubashiri wako.
Ubashiri wangu Madrid manake anakaa nambari ya 4, 4-5 vile. Si nafasi yake, hivyo atajikakamua sana kupata ushindi dhidi ya Celta Vigo akiwa nyumbani. Naam.
Akiwa nyumbani. Tuangazie msimamo tu unakaa vipi katika ligi hii ya soka Uhispania La Liga. Real Madrid tayari washasepa na taji, alama 87 wanasimama sasa hivi.
7.
Anayefunga tano bora ni Athletic Bilbao ambaye anashikilia pale na alama 61, nafasi hasa ya tano. Ukurasa wa pili tuone mambo yapo vipi. Anayefungua ukurasa wa pili ni Real Sociedad, nafasi ya pili akiwa na alama 54. Anayefunga 10 bora ni Getafe ambaye yupo na alama 43. Tuangalie haraka ligi ya kule Serie A ama ligi ya Italia. Lazio wanapiga dhidi ya